Na kwa ufupi tu, kuna watu wengine walikuwa hawajui madhabahu na kuna watu wengine wanataka washirikishe ndugu zao nini maana ya madhabahu, kwa sababu yako mambo ambayo yamewashikilia na hawajui namna ya kutoka. Yako mambo ambayo yamewafuatilia na hawajui namna ya kutoka. Na leo kwa sehemu nitakwenda kupitia haraka haraka ili tuweze kupata kuwa na muda wa kuweza kumuomba Mungu na pia muda wa kuongea mtu mmoja mmoja. Tutakuwa tuna prayer one in one. Tutakuwa tuna mass prayer lakini one in one. Haleluya. Na wakati huo huo nilikuomba kwamba uandike majina yako, uandike na majina ya watoto wako kama umeolewa. Kama hujaolewa uweze kuandika, kwa sababu madhabahu hizi nilikwambia kuna madhabahu ya nuru na kuna madhabahu ya giza. Tulisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa kwanza, tukasoma kwamba kitabu cha ukoo wa Yesu. Kumbe kuna kitabu cha ukoo wa Yesu kinamjua Yesu mwana wa Daudi, tangia kizazi cha Daudi kinamfahamu Yesu. Kwa hiyo malaika wanamfahamu Yesu kuanzia kwenye ukoo, na mashetani wanakujua wewe kuanzia mbali. Ukoo, kizazi cha 10 wanafahamu, wanajua ukoo wa kina Minga, wanajua ukoo wa kina Ndomono, wanajua ukoo wa kina Minja, wanajua ukoo wa kina Mzee Katule, wanafahamu, wanajua kila koo tangia mbali. Na kama nilivyokuambia, madhabahu ni nini? Madhabahu ni daraja linalounganisha Mungu na wanadamu. Upande wa nuru. Upande wa giza, madhabahu ni daraja linalounganisha mashetani na wanadamu. Kwa hiyo Mungu ana madhabahu yake na shetani naye anatumia madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ni kiungamanishi. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu anaongea, anashuka, anatoa ujumbe kwa watu wake. Na mashetani na menyewe yana madhabahu zao, yanashuka, yanaongea na watu. Madhabahu za shetani ni kwa waganga wa kienyeji, wachawi. Ndio kuna madhabahu, unaenda pale, pepo anasimama, yule mganga anakuwa na pepo utambuzi, anaweza kuona, shetani anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye madhabahu za Mungu ni makanisani, nyumba za Mungu ndio nyumba za ibada, ambapo kuhani anasimama, tunaona Mungu anaongea, watu wanafunguliwa, tunaona vifungo vinakatika. Kumbe vifungo vinaweza vikakazwa kupitia kwenye madhabahu na vifungo vikafunguliwa kupitia madhabahu. Kwa hiyo kifungo chochote ambacho familia imefungwa kinafunguliwa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema tunazivunja madhabahu, why tunavunja hizi madhabahu? Kwa nini? Maana yake liko jambo huwezi kutoka kwa nguvu zako, liko jambo huwezi kutoka wewe. Yaani uelewe hili jambo limekujaje. Yaani umejikuta tu kwenu huwaga mzai. Yaani umejikuta tu kwenu huwa mnapata mali zinapotea. Yaani umejikuta tu kwenu huwa mnaachika. Kuolewa utaolewa vizuri, lakini mnaachika. Nani anasababisha kuachika? Wote mwe mna mambo ya kufanana. Baba alikuwa na wake watano. Wewe na wewe wa kwanza umeshamfukuza. Wa pili huyu naye yuko njiani. Unaona yale mambo ya kufanana, ndio tunajua kwamba iko madhabahu inayoshikilia. Kwa hiyo madhabahu tunaweza tukasema ni kiungamanishi cha kuachilia mambo kutoka ulimwengu wa roho kuleta ulimwengu wa mwili. Ndio engine, haleluya, inayoleta mambo. Ina maana kama nyinyi mnachanganyikiwa mkiwa na umri fulani, basi wote mtakuwa mnachanganyikiwa. Maana yake kuna mashetani yapo kwenye madhabahu, na kwenye kila madhabahu kuna kafara inayotolewa. Na ndio maana wazee wa ukoo wanakuambia usiache kuja kwenye mwaka, kwenye kila muda unakaa kwenye familia lazima utume fedha, lazima utume fedha. Kuna sherehe, kuna namna ya mila mnazifanya kule, hiyo mnaimarisha madhabahu. Ndio maana unaona aina nyingine za kushiriki madhabahu nilikwambia ni kwenye ushirika muovu, utatu muovu, mila, desturi, namna ya kuvaa wakati wa misiba, namna ya kufunga vile vinguo, sanda zile mnavaa. Hayo yote ni maagano yanayokuungamanisha na madhabahu ya kwenu. Kulisi nguo za watu waliokufa, unapokea blanketi.
Kwetu tunapewa blanketi, unapewa blanketi la bibi, lakini hujui huyu bibi chimbuko lake halisi hasa alikuwa nani, jina lake alilopewa alikuwa nani. Ukipewa jina la bibi akiwa ana mikoba ya kichawi, umekabidhiwa uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana vitu kama hivi, kwa nini hatutoki kwenye matatizo? Kwa sababu tuna vile vitu ambavyo tumepewa. Tulipewa blanketi, unaonekana kweli ulipewa kitenge kipya, bibi alipewaga kikiweka, alipofariki ukapewa. Usiseme hiki kipya hakijavaliwa hatuna shida, kina shida. Ndio maana utoki. Kama kuna roho ya kupoteza, maana yake na wewe utaendelea kupoteza, kwa sababu iko madhabahu inayofanya mpoteze. Kama baba alikufa kwa ajali, maana yake na wewe utakufa kwa ajali. Yale mashetani yasipopigwa na ile madhabahu ambayo imekaa inawatambua fika, itaendelea kuwatesa. Ndio maana tunasema sasa tunaangusha madhabahu ya familia. Kwa hiyo wewe kama ni mzazi uko mahali hapa, ukisimama kwa uaminifu utafunga ule ukurasa, watoto wako watatembea salama. Watoto wako magonjwa yale yanayowapata ya familia wao hayatawapata. Mikosi ile unaoipata wewe wao hawatapata, kwa sababu wewe umesimama kwenye zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposimama kwenye zamu yako utashangaa, utafanikiwa. Haleluya. Sasa kwa nini leo nataka nikuonyeshe kanisa limejengwa kwenye madhabahu ya namna gani, ili nitakapoongea madhabahu hizi zingine uweze kujua uweza wa Yesu Kristo jinsi ambavyo ulivyo mkuu. Kwa sababu kuna wakati tunaweza tukaongea habari za mizimu, tunaweza tukaongea habari za mashetani kana kwamba tunawatukuza. Hatuwatukuzi. Adui yako ili uweze kujua na uwezo kiasi gani, lazima utambue silaha alizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona jeshini lazima kuwe kuna rada, ama watume kachelo aende apeleleze wanatumia ndege za aina gani, wanatumia mizinga ya aina gani, wanatumia meli za kivita za aina gani, bunduki zao ni za aina gani. Ukishajua sasa unajikabili na wewe, ninaweza kwenda na hili gobole langu, ninaweza kwenda? Kama huwezi kuanzisha vita. Ukijua silaha ulizonazo, ukijua mkuu aliyoko ndani mwako, utajitathmini na kusema sasa nakwenda, kwa sababu aliyoko ndani mwako ni mkubwa zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi ni za ulimwengu wa roho. Hatuongei kwa habari ya mambo ya mwilini, tunaongea habari ya mambo ya rohoni. Kwa hiyo ukisoma Biblia mwilini huwezi kuelewa, lakini ukitune ukaona sawasawa na Bwana, ukasikia sawasawa na Bwana, utanielewa ninachokuambia. Madhabahu zina uwezo wa kuamua hatima ya mtu. Ule nini, uvae nini, uoe nani, usioe, umwache mtu, usikae na mke. Madhabahu zinaamua hatima. Altars decide our destiny. Usipopambana kuvunja miuko utashangaa. Jumatano nilikutolea mfano namna ya kutoka kwenye madhabahu zinazokushikilia, madhabahu za familia ni kukiuka miko ya madhabahu, kuacha sheria za madhabahu. Kila madhabahu ina sheria yake. Madhabahu ya Mungu ina sheria yake. Madhabahu ya Mungu lazima uwe mtakatifu, lazima uache dhambi, lazima uache mambo ya kuroga, lazima uache uchawi, utoke uwe mwana wa Mungu. Mungu anakulinda, ataweka ulinzi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kanuni ya madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo ukivunja automatically kanuni za madhabahu ya Bwana, Mungu anaondoa mkono wake, unashambuliwa sasa, unapokelewa mkono wa pili. Na madhabahu za shetani, madhabahu za giza, zipo kanuni zake. Lazima uwe unanyoa nywele, lazima uende kwa waganga ukate kucha kila wakati unakwenda. Jambo likitokea tu kidogo unampigia mganga, mganga anakuambia kuna hatari, njoo, unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walizaa kwa waganga, ulipata mali kwa waganga, ulijenga nyumba kwa waganga. Kwa hiyo kila kitu umekipata kwa waganga. Hiyo na yenyewe ni hatari. Kwa hiyo unapokata mawasiliano, naacha leo, Siendi kwa waganga wa kienyeji, wanakasirika, wanakuadhibu. Ndio maana kuna adhabu ambazo zinatolewa kwenye familia. Sasa ndio unaona mtu anakuja kwa Yesu anaanza kufilisika. Gari ya kwanza inapata ajali, gari ya pili inapata ajali. Hii kampuni haikutokana na Mungu, ilitokana na babu. Huyu babu alikuwa anatoa sadaka kwenye miungu, alikuwa anatoa sadaka, amefariki, amekuachia wewe, wewe hujui ama unajua. Sasa umeokoka, una vitu lazima viondoke, virudi kwao. Mizimu ikikuheshimu sana utakuwa hai, lakini ikikasirika inakubeba wewe. Ikikushindwa itabeba watoto wako, ikikushindwa inabeba mke wako. Nini? Umekiuka, unaadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mizimu inasimamia adhabu. Lengo lao ni kutaka ibada. Yaani shetani anatafuta ibada na yeye umwabudu. Unapomwabudu shetani umemwacha Mungu wa kweli. Mungu wivu wake unamla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuelezea, umeweza kujua kila madhabahu ina kanuni zake. Madhabahu ya giza ina kanuni zake, lazima utende masharti ambayo yanatakiwa yafanyike, na madhabahu ya nuru na yenyewe ina kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana madhabahu hii ukitoa sadaka ukavunja, Mungu wa madhabahu anajibu. Niliongea kina Shadrach, Meshach na Abednego kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 3. Tuliisoma ile yote, tukapata habari za watu walikataa kuabudu sanamu, wakasema sisi hatuabudu sanamu, tuna Mungu wa kweli. Wakaadhimiwa watupwe kwenye shimo, na tuliona wale waliokuwa wanawatupa ndio wakalambwa na moto wao. Kesi ya madhabahu, madhabahu ya Mungu ndio inaweza kupambana na madhabahu hiyo. Ndio maana wewe uliyefika mahali hapa hujaja kwa sababu yuko Pastor Dave, yuko Pastor Dastan, yuko Pastor Ed. Umekuja kwa sababu yuko Mungu wa madhabahu hii. Kwa hiyo hiyo madhabahu ambayo inayokusumbua, ukiangalia hii madhabahu, muangalie Jehova, utashangaa. Hilo yani kuna kwenye akili yako, yani akili inasema hivi kweli mimi nitazaa? Hivi kweli mimi nitafanikiwa? Hivi kweli mimi nitaolewa? Hivi kweli mimi nitajenga nyumba? Ndivyo akili inaongea kibinadamu. Neno la Mungu linasema mawazo yenu si mawazo yangu. Mawazo yako si mawazo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kesi ya madhabahu ipambanishe na madhabahu ya Bwana. Nikakwambia Mungu wetu ni Mungu wa moto, hiyo ndio ishara yetu. Mwite Mungu, utashangaa moto unaotoka, utalamba wale wote wanaokutaabisha. Bwana Yesu asifiwe. Naenda haraka haraka. Nikasema kwenye madhabahu kuna Mungu wa madhabahu, kuna kuhani wa madhabahu, kuna washirika wa madhabahu, kuna kafara ya madhabahu na kuna moto wa madhabahu. Mungu wa madhabahu kwa madhabahu ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Kuhani ni wachungaji, watumishi wa Mungu, washirika kama wewe ambavyo umekaa mahali hapa. Kafara ni maombi ya watakatifu na sadaka ambazo unaweza kumtolea Bwana. Uwezo wa maombi, watu wanaoweza kumuinua Mungu mahali hapa, na sadaka zina uwezo kuifanya madhabahu ikawa na nguvu sana. Na madhabahu ya kishetani ili iwe na nguvu ni watu wanavyoenda kuabudu. Ndio maana kuna watu huwa wanaenda sehemu fulani fulani kuenda kuabudu mizimu, nguvu inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ninataka nikuonyeshe kwanza sisi tumejengwa kwenye madhabahu ya aina gani, halafu tutakwenda kushughulikia agano la madhabahu. Nitakuonyesha kila madhabahu ina agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fungua pamoja na mimi na kujengea msingi fulani hivi ambao uelewe. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 na ule mstari wa 45, nitasoma mpaka 49. Naomba nisome katika jina la Yesu. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mstari wa 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Mstari wa 48. Kama ilivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Narudia kwa mstari wa 49. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Adamu wa mwili wa damu na nyama, na kuna Adamu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Adamu wa kwanza ni nani? Adamu wa kwanza ni mwanadamu aliyeumbwa, akafinywangwa kwa mikono, akatokana na mavumbi ya ardhi, na Bwana akaipulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai, akaishi, akawekwa kwenye bustani. Huyo ni Adamu. Baadaye tunaona Adamu wa pili. Neno la Mungu linasema Adamu wa pili ni roho ambaye yeye anahuisha huu mwili. Kazi yake yeye ni kuhuisha mwili wa damu na nyama. Kama anasema, kama kadhalika tulivyo wa udongo tumeichukua sura ya Adamu, hali kadhalika tutaichukua sura ya huyu Adamu wa rohoni. Sasa huyu Adamu wa rohoni ni nani? Adamu wa rohoni ni Yesu Kristo. Adamu wa rohoni ni Yesu Kristo. Yeye ndiye wa rohoni. Haleluya. Kwa hiyo alipoumbwa huyu Adamu kwa asili ya mavumbi, aliwekwa kwenye madhabahu, aliwekwa duniani, aliweka atawale, aliweka amiliki. Adamu wa rohoni aliweka kuja kuhuisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa iko madhabahu ulimwengu wa roho ambaye Adamu wa rohoni kazi yake ni kuhuisha vilivyokufa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili na ule mstari wa 21 mpaka wa 22. Sura ile ya pili na ule mstari wa 21 mpaka wa 22. Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 21 na wa 22. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Mstari wa 22. Na ule ubavu aliotwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Naomba unisikize kwa makini. Narudia hapo. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Nisikilize sasa. Adamu wa mwili huyu alipoumbwa akalazwa usingizi. Alipolazwa Usingizi ubavuni kwake akanyofolewa ubavu. Aliponyofolewa ubavu akatolewa mwanamke, alafu Mungu akampelekea Adamu wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke alinyofolewa, Hawa alinyofolewa kutoka ubavuni mwa nani? Mwa Adamu. Sawa, tupo kanisa, tuko pamoja, mnanifuatilia vizuri? Na kwenda sehemu hii ni ngumu, nataka unisikilize kwa makini. Kuna sehemu tunaenda. Adamu amelala, Adamu wa udongo. Kama tulivyosema kwamba kuna Adamu wa kwanza ni wa udongo, Adamu wa pili ni roho. Kwa hiyo unisikilize, namuongelea sasa huyu wa udongo. Akalala usingizi. Alipolala usingizi, ubavuni akachomolewa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Twende sasa tuangalie similarities zingine kwenye Agano Jipya. Tumwangalie huyu Adamu wa rohoni. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 19, Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 mstari wa 33 na wa 34. Yohana sura ile ya 19 mstari wa 33 na wa 34. Neno la Mungu linasema, lakini wote tumefika. Yohana sura ile ya 19 mstari wa 33 na wa 34. Hapo sitaki nimwache mtu kabisa. Yohana sura ile ya 19 mstari wa 33 na wa 34. Nami nasoma katika jina la Yesu. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Narudia. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka maji na damu. Adamu wa kwanza alilazwa usingizi ubavuni mwake. Alipolazwa usingizi akatolewa nani? Akatolewa nani? Kanisa, akatolewa nani? Adamu wa pili alipokuwa pale msalabani, askari mmoja akaenda akachoma mkuki ubavuni, ikatoka nini?
Damu na maji.
Ikatoka nini?
Damu na maji.
Damu na maji. Ubavuni mwa Yesu ikatoka nini?
Damu na maji.
Likatoka kanisa, ambaye ni mwanamke. Huyu ni Adamu wa rohoni. Adamu wa rohoni amepelekwa msalabani, akachoma mkuki, ikatoka damu na maji. Maji yale ni ishara ya uzima, damu ni agano. Maana yake hii agano amelifanya na kanisa lake, na ndio maana madhabahu yetu ipo pale Kalvari. Kanisa lilianzia Kalvari, kanisa lilianzia msalabani. Ndio maana tumejengwa juu ya mwamba. Haleluya! Umeona sasa kanisa linapotokea, Adamu wa kwanza akalazwa usingizi, akatolewa mwanamke ubavuni mwake. Adamu wa pili akiwa msalabani akachoma mkuki, ikatoka maji na damu. Nataka nikwambie, lilitokea kanisa. Kanisa ni mwanamke. Kanisa ni mwanamke. Yale maji ilikuwa ni uhai ambao ameutoa kwa ajili ya kanisa, kusimamisha kanisa, na damu yake aliyoimwaga ni damu ya agano iletayo ondoleo la dhambi, damu ya ufufuo. Alitununua, akamnunulia Bwana, akavunja, akatukomboa kwenye ufalme wa giza, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kanisa likatoka. Sasa madhabahu yetu ni Kalvari. Ndio maana leo hii tunakimbilia Kalvari, kwa sababu Adamu wa pili amehuisha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwamba. Yesu ni nani? Ni mwamba. Na kujengea msingi, tukisema iko madhabahu iliyo kuu, ujue tulitokea wapi. Yuko aliyepigwa kwa ajili yako. Damu ya kichwani inaondoa laana. Damu ya mikononi ya kutii.
Magonjwa. Damu ya ubavuni inaondoa mauti. Mijeledi ile aliyopigwa, magonjwa yote yameondoka. Damu uliyoimwaga miguuni ni ya kukanyaga nyoka na nge, na wale wote wanaoshikilia nafsi yako wanakurudisha kule kijijini. Mtu yeyote aliyeshikiliwa kwenye madhabahu ya familia, wamechukua nyayo zake, wamechukua damu yake, wamechukua nywele. Na ndio maana Yesu msalabani alitoa damu ya kila eneo ili wewe uweze kushinda, ili wewe uweze kuingia kwenye ufalme wa Bwana la pendo la Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Naongea mambo mazito. Haleluya. Daudi akasema, the Lord is my rock and my salvation. Bwana ni jabali langu, Bwana ni jabali langu, Bwana ni ngome yangu. Ukisoma kwenye Zaburi ya 18 na ule mstari wa pili. Bwana ni ngome yangu, Bwana ni jabali langu, Bwana ni mwamba wangu. Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Yesu ni nani? Ni mwamba. Hebu tusome kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 16, uone maneno haya ambayo mmojawapo wa wanafunzi wa Yesu alikuwa akiongea na Yesu na kujibizana. Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 16 mpaka wa 18. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, nitalijenga kanisa, na milango ya kuzimu haitaishinda. Sasa milango ipi ya kuzimu? Madhabahu ni milango ya kuzimu. Madhabahu ni daraja, ni mlango. Bwana na sisi ni mlango. Ili uweze kwenda mbinguni lazima uje madhabahuni uongoze sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Ni mlango wa kwenda mbinguni. Madhabahu za kishetani ni malango ya kuzimu. Yesu anamwambia Petro, nimelijenga kanisa langu juu ya mwamba, na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Ilitokea siku moja Musa anaongoza wana wa Israeli kwenda kwenye nchi ya ahadi. Wamelalamika, hawana maji, hawana vyakula. Akamwambia Bwana Musa akamlilia Mungu. Mungu akamwambia, hebu toa fimbo yako, piga ule mwamba. Alipopiga mwamba, yakatoka maji. Yakatoka nini? Yesu ni mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwako, Yesu yuko. Pasaka ilianzia Misri, Yesu alikuwako. Madhabahu ilikuwako. Walitoka Misri wakati wa sikukuu za mikate isiyotiwa chachu, Yesu alikuwako. Pasaka ilikuwako. Haleluya. Umejengwa juu ya mwamba. Sasa nimekupeleka kwenye agano ambalo Yesu alitoa pale msalabani, damu na maji ambayo imetoka, ambayo ni uhai. Kama hii madhabahu yetu tunayeitumikia iko damu ya Yesu Kristo, ambayo damu hiyo ndio tunashinda, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Damu hiyo ni agano. Sasa hebu tuangalie baadhi ya maagano ambayo yanaweza kutufunga kwenye madhabahu hizi za familia, madhabahu za ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inafungua vifungo. Damu za mashetani zinafunga vifungo. Haleluya. Agano, nikisema agano ni makubaliano kati ya Mungu na wanadamu. Nikisema agano ni makubaliano kati ya miungu na wanadamu. Hiyo ndio maana halisi ya agano. Ukifanya agano na mtu, umeingia naye mkataba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, Mwanzo sura ya 12 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio. Haya ni maagano. Naye akulanie nitamlaani, na katika wewe na jamaa zako zote wa dunia watabarikiwa. Mstari wa 4, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Manake akatembea na lile agano la Bwana, akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Maana yake alitembea na agano la nani? La Mungu. Mungu amemwambia toka wewe uende mpaka kwenye nchi nitakayokuonyesha, na uzao wako nitauzidisha, nitaufanya uwe mkubwa kabisa. Basi Abrahamu akatembea sawasawa na neno la nani? Umenielewa sasa? Alisikia agano na Mungu akamwelezea, akalishika, akafanya sawasawa na Mungu alichosema. Kwa hiyo agano ni makubaliano kati ya Mungu na mwanadamu, ama miungu ya mashetani na mabibi wa bibi na babu wa babu. Leo hii Mungu alisema uzao wako utaenda utumwani, lakini baada ya miaka 400 watarudi hapa. Hayo maneno anayaongea Mungu kwenye lile agano, nitaufanya uwe mkubwa sana, lakini watarudi, watatoka na mali nyingi, watarudi kwenye nchi hii wakiwa na mali nyingi miaka 400, lakini wewe utakufa katika uzee ulio mwema. Mungu anaongea maneno hayo, anamwambia Abrahamu. Hebu jaribu kuwaza, waliozaliwa hawajui kama kuna mtu alifanya agano na Mungu. Wamejikuta wako utumwani, hawajui nani alifanya agano. Ni kama vile wewe, yaani umezaliwa kwenye ukoo huu wa kina Masawe, ukoo wa kina Minji, hujui nani alifanya agano. Yaani unajikuta tu nyinyi kila ukijenga nyumba hela hazitoshi, unaenda kukopa benki, watu wanataka nyumba. Yaani unajikuta tu yani mimba zinatoka. Nani alifanya agano? Huku tunamuona Ibrahimu ambaye ni baba wa imani, alifanya agano na Mungu. Mungu anamwambia kwenye kitabu cha Mwanzo, tusome, tusiongee tu maneno, sura ile ya 15. Baada ya kuwa ameshika maagano, ametembelea, ametoka sasa kwenye hiyo nchi ya baba yake, sura ile ya 12. Angalia mstari wa 15, Mungu anaongea maneno hayo. Mwanzo sura ile ya 15 na ule mstari wa 13. Mwanzo sura ile ya 15 na ule mstari wa 13. Sikiliza maneno hayo. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali. Wakati wale wanaenda kule utumwani wanateswa, walijua baba yao aliingia agano na Mungu? Walijua? Hawajajua. Hawakujua. Wewe ni nani ameingia agano? Leo hii mnaachika. Leo hii hamna hela za kusomesha watoto shule. Leo hii hata kununua magari kwenu hamna mtu aliyenunua gari. Ukipanga tu zinafika milioni 3, milioni 4, milioni 5, linatokea jambo, kunatokea msiba, na kwenu lazima uatende. Usipokwenda kwenye msiba ni ishu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kujiuliza, aliyeingia agano kwenye madhabahu ya familia ni nani? Nani aliingia agano? Je, ni babu ukoo wa mama, ama babu ukoo wa baba, ama ni bibi ukoo wa baba, ama ni bibi ukoo wa mama? Ni nani? Ili leo unapoomba toba, namna ya kutoka, Aliyeingia agano, agano lolote iwe la mauti, tunalivunja tukitumia damu ya Yesu. Haleluya! Ndio maana nimekuonyeshea, nimekuelezea msingi wetu na madhabahu yetu kuu ni madhabahu iliyoko Kalvari. Ndio maana nimekuelezea huyu Adamu wa pili alikuja kuhuisha madhabahu ya kwenu. Imekutesa, imekuua, imeua familia, imeua kazi, imeua kila kampuni, imeua kila unachotaka. Lakini huyu Adamu wa pili yeye amekuja kuhuisha, amekuja kuinua, amekuja kuleta uhai kwenye familia yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumbo linaweza likawa mfu, wamefunga mayai yakawa mfu, mirija imekuwa mifu, lakini Bwana anahuisha, uzima ukatoka. Tunaona yule askari akamchoma mkuki ubavuni, ikatoka damu na maji. Haleluya. Utakwenda kuitumia damu ya Yesu kuua kila agano kwenye kila madhabahu. Madhabahu yoyote unayoiona, yuko aliyefanya maagano. Hata Mungu alifanya agano na Abrahamu. Abrahamu akatoa sadaka, akasema nitaubarikia uzao wako, toka kwenye nchi baba yako ya mizimu uende nchi nitakayokuonyesha. Akaitii, naye akasafiri kama Bwana alivyosema. Haleluya. Akashika sheria, akashika zile sheria alizoambiwa na Bwana aende kwenye ile nchi, na akaenda. Tunaona alipofika kule sasa, Bwana anamuongezea kingine, anaambia uzao wako utaenda utumwani, utakaa miaka 400, lakini utarudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Agano la madhabahu linaweza likakurudisha usiweze kuolewa, usiweze kuzaa, usiweze kusoma, usiweze kufika kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini ambacho kinachomfanya mtu anatoka leo bado anavutwa? Ni nini ambacho kinamsababisha? Yaani unaomba unatoka. Nilikuonyesha mizimu ni roho hizi za familia, ni maroho magumu mabishi, yalikuwako tangia babu wa babu wa babu. Huwezi kuyatoa kwa maombi ya wiki moja. Unapouwasha moto unatakiwa uwe ni endelevu, kila mwezi, kila mwezi, ama kila baada ya miezi mitatu. Yaani unashtua hata wanaopiga miamba, wanaotoboa miamba, wanaanza kugonga miamba, wanapiga na nyundo, piga na nyundo, wanapiga, wakiona haipasuki wanaleta baruti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaanza hatua kwa hatua. Leo unaonyesha cheche za kutoka. Unapotoka unatoka kabisa. Lakini hao huwa wanaangalia, kwa sababu kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu, maana yake majina yameorodheshwa. Kwenye kitabu akina Nkya kuna majina yameorodheshwa. Alipotoka huyu akamzaa huyu, alipotoka huyu akamzaa huyu, alipotoka huyu akamzaa huyu, alipotoka huyu akamzaa huyu. Mashetani anajua ulipozaliwa kitovu chako kilikamatwa, wakaweka wabibi kina shangazi wakakishikilia, unafahamika kwenu. Nikusomea andiko, siongei maneno yangu, naongelea Biblia. Hebu fungua kwenye kitabu cha Ezekiel. Ezekiel sura ya 16. Mungu alikuwa anamwambia nabii Ezekiel, anamuonyesha kwamba ili taifa linapata mateso, kuna watu, kuna asili yao wale ambao niliowakataa, waliozaliwa kule kwa Lutu, wakatokea kina Mwamori, kina Mgirigashi, wale watu ambao nimeapa nao mimi nakuwa na vita nao. Kwa hiyo hawa watu wajitengamanishe na ukoo wao, wajitengamanishe kwa sababu iko roho ya kuwarudisha walikotoka. Madhabahu zile za familia ile, lengo lao ni kuwaweka uchi, kuwaweka, kuwadhalilisha, udhalilike. Kutokuzaa ni kudhalilika, kutokujenga nyumba ukawa na miaka 50 ni kudhalilika, kutokuwa na watoto na miaka 50 ni kudhalilika. Yaani madhabahu ile inakupangia mabaya, mabaya ni kudhalilika kule. Lengo lake inakuweka uchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tusome, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa Wa 5. Unisikilize vizuri. Neno la Mungu linasema, nitasoma kuanzia Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani, na Mwamori alikuwa baba yako, na mama yako alikuwa ni Mhiti. Mstari wa 4, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Mstari wa 5, hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea jambo lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Andiko limejitosheleza. Siku uliyozaliwa mama, kitovu chako kikachukuliwa, kikahifadhiwa, wakapanda mizimu, watu wakaanza kukibebea, kama ambavyo tulivyo sisi tunaugua magonjwa fulani, kama ambavyo sisi awe ni mtu wa taabu, mashetani anasimamia kwa sababu ya mtu aliyeingia agano ambaye hajulikani. Kila kwenye familia kuna mtu aliingia agano kwa namna yake. Ndio maana unaona tabu ya kina mzee Katule ni tofauti na tabu ya kwetu sisi, tofauti. Kila mmoja kuna tabu ipo, kila mmoja. Hiyo ndio sasa utajua hii madhabahu ya familia ndio imemshikilia, kwa sababu lile jambo lipo kwa watu wote. Repeated. Bibi alikufa kwa ajali, baba akafa kwa ajali, shangazi akafa kwa ajali, nani kaka yako akafa kwa ajali. Sasa una hofu. Kuna wengine ni vifo vya miezi ya sita, mwezi wa sita, kila ukifika mwezi wa sita wanazika mtu, kila wakifika mwezi wa sita anakufa mtu, haijalishi ni nani, lakini mwezi lazima afe mtu. Ile ni madhabahu. Hapo ndo napopaongelea. Kwa hiyo wakati naongea haya, wewe sasa piga darubini, ni jambo lipi ambalo liko kwetu? Wengine ni mimba zinatoka, wengine ni kuzaa ili uweze kuolewa, zaa nyumbani, zaa nyumbani. Ukisimama ukisema mimi nasimama kwa jina la Yesu, nakataa. Ukikataa bila maombi, bila kujitenga na ile madhabahu, kukata kitovu. Unaona sasa anasema uwajulishe Israeli kitovu chao hakikukatwa, wala hakuna watu waliowahurumia. Umetupwa nje. Mashetani, mizimu hayawezi kukuhurumia wewe, kwa sababu wewe umevunja miko yao. Wanakuhurumia ili iweje? Wao wana kazi moja, amri moja, tumikia, abudu, leta sadaka. Usipoleta unapewa adhabu. Adhabu ya familia iendelee. Wenzako wanapata magari, lakini mpaka kwa masharti, lazima twende sehemu. Sasa wewe utaki, huwezi kufanikiwa, huwezi kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sasa ili andiko linatupeleka, Bwana alisema uzao utaenda, utarudi utumwani, lakini Mungu anataka kutengua kwamba watu wa wanarudi kwa sababu ya kushikiliwa kwenye vitovu vyao. Kuna mashetani ambayo yanaangalia DNA, hawa kina Minga, hawa. Bwana Yesu asifiwe. Agano linaweza likawa jema la baraka ama agano la mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha ili tuweze kuingia kwenye maombi. Haleluya. Ni kuonyesha sasa. Fungua Isaya sura ya 28 na ule mstari wa 15. Nimekuanzia mbali kutokea agano. Mungu anaongea na Ibrahim, akafanya agano na yeye akajenga madhabahu, akatoa sadaka na akabarikiwa. Lakini wameenda utumwani, bado Mungu anamwambia vunja Agano lile la vitovu. Kwa hiyo tunapata point. Lazima ujitengamanishe unapotaka kutoka kwenye madhabahu ya familia, madhabahu ambayo imekushikilia. Ujitenge wewe na uzao wako na familia yako, ukoo wa mama na ukoo wa baba. Hicho ni cha kwanza, ili mashetani yakose nguvu ya kukushikilia, kukurudisha kule nyuma. Wasikukamatilie kwenye presha ya familia, kwenye kisukari cha familia, kwenye kansa, kwenye ajali, kutokuzaa ama vifo kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ile 28 na ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema, Isaya, wote tufike hapo, 28 na ule mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, kwa sababu mmesema tumefanya agano la mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mmesema tumefanya agano la mauti. Kumbe liko agano la mauti. Watu wanaweza wakapatana agano la kuua kwenye madhabahu, ikatolewa damu, agano hili liue biashara, agano hili hawa watu wasifanikiwe kamwe kwenye biashara. Damu inatolewa, damu inatolewa, watu hao wasibebe mimba. Ni agano la mauti lile. Chochote unachoona kimekufa ni agano la mauti kwenye madhabahu limefanyika. Mimi nakwambia ukweli. Yaani unaona unazaa watoto wanakufa, agano la mauti. Biashara imekufa kwa namna ya ajabu haielewekani, agano la mauti kwenye madhabahu. Agano linafanyika madhabahu. Nimekuonyesha Mungu na Ibrahimu walifanya agano, akajenga madhabahu. Agano linafanyika kwenye madhabahu. Sasa hatujui nani amefanya agano la mauti. Leo tutakwenda kulitengua kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana nilikuanzia msalabani, nimekuelezea kwa namna yake ili ujue damu ilitoka na maji yakatoka. Damu hii inatisha mauti. Damu hii inatisha kila maagano. Tunavunja maagano yote ambayo imefanyika kwenye kila madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vifungo, agano likifanyika la mauti, yanatumwa mashetani, yanakuja kufunga. Yanaweza yakafunga macho yako usione, wakafunga tumbo usizae, wakafunga hatua zako usibarikiwe, wakafunga mikono, hamna unachofanya kikaenda. Agano la mauti lilipo, kifungo kipo. Kukiwa kuna agano la uzima, hakuna kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Isaya anatuambia nini kwenye kitabu cha Isaya sura ya 28 na ule mstari wa 22? Ili uweze jua na utaijua hiyo tabia sasa ya kwako, kwamba kuna wakati naota ndoto mbaya, kuna wakati sioti kabisa, kwamba kuna wakati kama nafanikiwa naenda biashara zinaenda vizuri, kuna wakati haziendi. Ujue kuna agano lipo la mauti na kifungo kiko kinafuatia. Isaya sura ya 28 na ule mstari wa 22. Nami nasoma katika jina la Yesu. Basi sasa msiwe watu wenye kudharau vifungo vyenu, msije vikakazwa, maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa itakayoipata dunia yote. Basi sasa msiwe watu wenye kudharau vifungo. Agano la mauti lilipo, kifungo kipo. Kwa hiyo unaona kumbe vifungo vinaweza vikalegezwa ama vikakazwa. Vifungo vikilegea, maana yake umepiga, umeshambulia lile agano la mauti, vifungo vimekuachia. Ukifungwa, maana yake agano limeimarishwa. Ndio maana unaona tena hali inakuwa mbaya. Agano likiimarishwa, vifungo vinaimarishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wana wa Mungu. Msio watu wenye kudharau vifungo vyenu. Vifungo vinaweza vikakazwa ama vikalegezwa. Sasa kifungo kikikazwa, agano limeimarishwa. Kifungo kikilegea, umevunja agano kupitia damu ya Yesu. Maana umeomba, ulifunga hata siku moja ukaona upenyo. Ulikuwa uchumbiwi, usemeshwe na watu, unaanza kusemeshwa na watu. Agano limevunjika, vifungo vimelegea, unaonekana. Kibali kikiwa hakipo, wameimarisha agano la mauti na kuondoa kibali, uonekani tena. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema watu wangu ni watu walioibiwa na kunaswa, wamekuwa mateka, wamekuwa mawinda. Haleluya. Kwa hiyo leo tutakwenda kushughulika kutoka kwenye madhabahu hizi. Taja kama ni watoto wako, wataje wote. Taja wote unavyoweza, simama kwa niaba yao. Nimekupeleka hatua kwa hatua. Utaomba toba mwenyewe, utaomba toba kwa watoto wako, omba toba kwa baba zako, omba toba kwa kila mmoja. Baada ya pale, jitengamanishe. Roho zinatembea kupitia vitovu, zikuache. Jitengamanishe, jitengamanishe wewe na watoto wako, jitengamanishe wewe, jitengamanishe na kila mmoja. Baada ya kujitengamanisha sasa, kamata agano. Yuko aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Haleluya. Mimi ni Adamu wa udongo, lakini yuko Adamu wa asili aliyehuisha, ananihuisha tena. Na nilikuwa nimekufa. Yesu anasema na nilikuwa nimekufa na sasa ni hai. Uhai alionao aliutoa pale msalabani. Hiyo ndio madhabahu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumia damu, tumia damu ya Yesu kushinda, na tutakwenda kutoka. Tutazivunja sasa madhabahu zote, ama iwe ni angani ama ziwe baharini na nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha swali kwa dakika 5. Nakaribisha swali. Haya ni mambo ambayo tunayaishi. Ukishindwa kuuliza swali, unaweza yamkini usielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu, wewe ambaye umepata kibali, nimekusikilizisha, nimekupa, nimekuelezea. Agano la mauti likiwepo, vifungo vinakazwa. Agano linafanyika kwenye madhabahu. Na wewe leo upo kwenye madhabahu ya Bwana kufanya agano, kumkumbusha agano lake. Bwana, kumbuka ulitoa uhai wako pale msalabani, ulimwaga damu yako pale msalabani. Kwa nini leo tunateseka? Kwa nini mimi sizai? Kwa nini mimi sifanikiwi? Yesu anasema, imeandikwa Galatia 3:13, laana kwake yeye aliyeangikwa pale mtini. Kwa nini sisi tuwe chini ya laana? Kwa nini sisi hatufanikiwi? Tunafilisika. Tumefanya kosa gani? Je, Mungu asamehe? Kwa nini mimi nakuwa kipofu? Kwa nini mimi tumbo linaniuma wakati wa siku? Kwa nini tukifika miaka 50 tunafanywa operation? Kwa nini hizi fibroids zinatoka wapi? Kwa nini? Kwa nini tufukuzwe tu? Kwa nini nifukuzwe kwa mume wangu? Nikizaa mtoto wa kwanza tu nimekosa thamani. Kwa nini nafukuzwa? Kuna agano lipo. Nani amefanya agano? Wana wa Israeli walienda utumwani miaka 400, lakini kuna mtu alifanya agano na Bwana, hawamjui. Ni muda mzuri wa kuchukua point tutakapoenda kumwomba. Omba kana kwamba hautaomba tena. Kamata kama ni agano la kuku ulioteshwa. Utajuaje agano hili limefungwa sehemu fulani? Ile ndoto ambayo unayoiona kila wakati, niko shuleni, maana yake kuna agano la kukurudisha wewe kijijini. Ukiwa upo shuleni huwezi kuolewa. Ukiwa uko shuleni huwezi kupata kazi. Ukiwa uko shuleni huwezi zaa.
Unafukuzwa na ng'ombe, maana yake ni mizimu. Angusha madhabahu ya mizimu. Unapelekwa baharini, unapelekwa baharini, unashuka shimoni, maana yake vita yako iko, madhabahu yake iko baharini, iko kwenye vyanzo vya maji. Unaona unashuka juu, hufiki chini, maana yake vita vyako viko angani. Wamekamata nyota yako. Kuna wakina mama hapa mnaumwa matumbo kwenye siku zenu kweli kweli, yaani kweli kweli, tarehe yako, kalenda yako imeshikiliwa kwenye mwezi. Piga, weka moto pale, ewe madhabahu, na kuangusha. Wote mnaumwa matumbo, angusha, shughulikia ile madhabahu, utashangaa unatoka. Unaona mtu anakaribia anapata fedha, anaota mtu analipwa mshahara, akifika tu dirishani pale keshia anatoweka. Akifika tu pale dirishani wanamwambia bwana, muda umeisha, ondoka. Huwezi kufanikiwa. Yaani kila ikifika zamu yako wanabadili utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Zile ndoto ambazo unaziota zile, hebu zifuatilie. Zina namna ambayo zinakuelezea, zina namna ambayo, yaani wewe ukiota unazaa, maana yake huwezi kuzaa. Unazaa ujinini. Umeolewa wewe, unazaa ujinini. Unaota unapigwa risasi, huwezi kufunguliwa. Kuna mashetani, kuna maroho yameingia kwako, kuna mkono huko. Kwa hiyo ni namna gani ya kujua hii ndoto? Kuna wengine wanaotaka kila mwezi anaota ndoto fulani, baada ya miezi 6 anaota ndoto fulani. Inakuelekeza ni madhabahu ya aina gani iliyokushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nilikuwa naomba msaada
Amina baba.
kuhusu hii madhabahu.
Amen.
Mimi ukoo wangu wa baba ni Katule,
Ndiyo.
ukoo wa mamangu ni Mwekambo. Sasa kwa kujulikana naitwa Katule, na mizimu kama sijakosea, mizimu ya Katule na ujua ukoo wangu toka mwanzo mpaka mwisho, mpaka mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa je, mizimu ya Katule na Mwekambo inaweza kushirikiana? Pili, ninapotaka kujitoa, maana najua nilitoka kwenye viuno vya babangu basi, lakini nibeba miezi 9 ni kwa huyu kwa Mwekambo.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa naamini pana ushirika pale.
Amen.
Sasa ninapotaka kupomoa, kujikwamua mle, wapi ni kwenye kichwa, ninapopiga sana kichwa ambapo kuna nguvu.
Unabomoa.
Je, nguvu ya ukoo wa baba na mama ni sawa tu?
Amen. Haleluya. Swali zuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na yamkini kuna watu wengine walikuwa hawajui. Cha kwanza, baba ameuliza maswali mawili. Ameuliza swali la kwanza, ametoka kwenye ukoo wa Mzee Katule na Mwaikambo. Haleluya. Je, mizimu hii inaweza ikashirikiana na mizimu hii kufanya kazi pamoja? Ndio hivyo baba. Bwana Yesu asifiwe. Mashetani ni wamoja. Mashetani ni wamoja, wana ushirika wao. Yaani mizimu hii na mizimu hii wote ni mizimu, na wametumwa kwenye lengo lao hili, wanataka ibada. Kama kwa mama wana adhabu yao na kwa baba wana adhabu yao, basi hizi adhabu wewe unayetokea pale unabeba zote mbili, unabeba zote Yaani itokee neema tu, labda hao mizimu ya huku wasio wakali sana, maana kuna wengine ni wakali, utakuta umebeba kidogo utakuta umebeba kidogo huko, wengine ni wakali kabisa. Kwa hiyo hawa mizimu wanashirikiana. Ndio maana watu wanaooa, wanaolewa, kwa nini wanaingia kwenye matatizo? Yeye mwenyewe ana mizimu ya baba yake na ya mama yake. Anapooa anaongeza ya nani? Ya mume wake. Inakuwa mingapi? Minne. Na babu wa babu akiweka tena na huku na babu wa babu akiweka, unapata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni vizuri kutengwa. Sasa sisi tulikombolewa, Lazima ujue namna ya kutoka kwanza. Lazima uombe toba kwa sababu ya mama kwenye Maombolezo 5:7 kwamba baba zetu walitenda nini? Dhambi, na sisi tukayachukua maovu yao.
Yeah.
Hawapo, lakini sisi tumebeba. Angalia baba, wewe sasa unabeba laana ambazo hujatakiwa kuzibeba. Unabeba magonjwa ambayo hujatakiwa kuyabeba. Aliyeingia agano ni mwingine, wewe yani unaye. Aliyefanya kwenye mizimu ni mwingine, lakini wewe unayo. Nimekuonyesha kwenye historia ya wana wa Israeli. Walienda utumwani, lakini Mungu aliongea na Ibrahimu zamani. Hawa wapo kule. Mungu baadaye anafanya process za kuwatoa. Bwana Yesu asifiwe. Swali la pili umeuliza, je, kati ya mzimu wa mama na wa baba upi mkali?
Bila kubeba hatima yangu sasa.
Upi unaobeba hatima? Ndugu zangu, mzimu unaobeba hatima ya mtu ni mzimu wa mama. Na sababu ninazo. Mzimu unaobeba hatima ya mtu ni mzimu wa nani? Ni mzimu wa mama. Mama ndio geti la kuzaa. Hujakaa kwa baba miezi 9, umekaa kwa mama miezi 9. Hujala alichokula baba, ulikula alichokula nani? Ulipumua alichopumua baba, umepumua alichopumua baba, mama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mashetani na baba alipopeleka damu alimaliza kazi yake. Yale mashetani, mama ndio mwenye uwezo wa kuleta hatima ya sisi ya kuzaliwa. Mama anaongea na mtoto yuko tumboni. Mama anaweza akamlani mtoto aliyoko tumboni. Ni mama, sio baba. Mama anapotapika anamtukana baba. Mama anapoenda kuzaa anamtukana baba. Anasema ili toto na lenyewe, anakusemesha ukiwa tumboni. Kwa nini mzimu wa mama usio mkali kuliko wa baba? Kwa nini mzimu wa mama usio na nguvu kuliko wa baba? Mama alikosa chakula akakasirika, na wewe ulikasirika. Wakina mama huo wanafundishwa kuongea na watoto wao wakiwa tumboni. Wakina mama mpo hapa, kama naongea kweli, ni kweli? Naomba mniunge mkono kama ni kweli ninachoongea. Amen. Onyesha wakina mama huko. Naomba tunyanyue mikono kama ni kweli. Haleluya. Unaambia uongee na mtoto wako tumboni kwamba wewe utakuwa mtoto mwema, wewe utabarikiwa. Mama anaanza kumsemesha mtoto wake akiwa tumboni. Hatima ya mtoto inaanza kutengenezwa akiwa tumboni mwa mama. Wewe utakuwa mtoto mwema, ndoa yako itakuwa njema, utakuwa mtu mkubwa. Anasemeshwa tangia tumboni. Baba yeye wala mimi nina watoto watano, wala sijawahi kusema nitamke, lakini mama alifanya, mke wangu alifanya. Sisi wa baba tunaleta tu chakula pale, habari za hapa, mnaendeleaje? Mama anakuambia leo nimeshinda vibaya, yaani upande huu umeshika. Ah, wewe ndo kwanza unavua viatu unaenda kuoga. Hujui machungu. Ndio maana mama akitamka jambo linakupata haraka sana. Wakina mama ndio mageti. Ndio maana kanisa linaitwa mwanamke. Kanisa, kwa nini Yesu aliita kanisa? Ndio maana leo nimekupa fumbo ambalo hujalielewa bado. Nimekwambia Adamu wa kwanza alikuwa ni wa udongo. Adamu alipolazwa akatolewa mwanamke. Baadaye Yesu akachoma mkuki ubavuni. Wewe unaona ilitoka maji na damu, lakini ilizaliwa kanisa ambaye ni mwanamke. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Wakina mama wamebeba hatima za watoto. Mizimu na roho zingine nyingi sana ziko kule. Kwa wakina baba ni sehemu chache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kuingia kwenye maombi kama nilivyokuelekeza. Ninaomba wimbo wa kuabudu. Maswali yameisha?